Ni maonyesho ya silaha, zana za kivita na vifaa vinavyotumiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambazo zimepangwa kulingana na kamandi. Zitakazopita mbele yako hivi sasa ni silaha za msaada kwa kamandi ya jeshi la nchi kavu, ambazo miongoni mwa majukumu yake ni kutoa mapigo ya msaada kwa vikundi rafiki vilivyo mstari wa mbele, kupiga vikundi vya askari wa miguu, kubomoa ngome za adui, kupiga magari ya deraya na kupiga maeneo muhimu ya adui kama vituo vya mafuta, maghala ya silaha, viwanja vya ndege, bandari na kadhalika.
Hizo, Mheshimiwa Rais, ndio ndege za usafirishaji aina ya helikopta ambazo zinapita. Ndege nyingine ya usafirishaji aina Y8 ndio hiyo inapita, inatumika katika kusafirisha vifaa mbalimbali vya kijeshi pamoja na kutoa msaada kwenye mamlaka za kiraia katika usafirishaji.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, silaha inayopita mbele yako hivi sasa ni mizinga ya ardhini, field artillery, aina ya 130 mm gun. Kazi ya mizinga hii ni kuvunja ngome ya adui na kuharibu magari ya diraya, ikiwa imetanguliwa na gari la polisi jeshi kwa ajili ya kusafisha njia na kutunza nidhamu ya njia. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, silaha inayopita ni mzinga aina ya 130 mm gun. Kazi ya silaha hii ni kuvunja ngome ya adui na kuharibu magari ya diraya. Mzinga unaofuata ikifuatiwa na Bavoa Machine 21. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, silaha inayopita mbele yako ni mzinga aina ya Bavoa Machine 21. Mzinga huu unapiga vikundi vya adui aliyejichimbia kwenye mahandaki au adui aliye katika vikundi vidogo vidogo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako sasa ni mzinga wa Grad Portable Complex Grad P. Mzinga huu ulipewa jina la Glad kumwenzi mgunduzi wake ambaye alikuwa ni mwanamama Gladness. Tunaposema portable ni kwa sababu unabebeka kwa urahisi na complex kwa sababu ina mapigo mazito makali yenye utata.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, unaopita mbele yako ni mzinga aina 122 mm Howitzer D30 Alpha. Mzinga huu unatumika kupiga adui wa wazi, ikifuatiwa na gari ya Armored, ikifuatiwa na Scorpion Combat Vehicle Reconnaissance. Kifaru hiki kinatumika katika mazoezi ya kuandaa maafisa na askari wanaokwenda ulinzi wa amani nchi mbalimbali. Miongoni mwa majukumu yake ni uchunguzi wa adui, kusindikiza misafara ya watu maarufu na kutawanya makundi yasiyo rasmi. Kinachofuata ni kifaru. Kinachopita mbele yako ni kifaru ya aina 03 amphibian tank. Kifaru hiki kina uwezo wa kutembea ardhini na kwenye maji. Miongoni mwa majukumu yake ni kutoa msaada wa mapigo kwa jeshi la wanamaji na pia kinatumika kwenye operesheni mbalimbali kama amphibious landing.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.